Kwa mtu ambaye anaweza akakupa muongozo wa nini cha kufanya au nini cha kujiandaa nacho kulingana na ndoto yako namna ilivyo. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaongelea kuota ndoto ya mtu anasoma Suratu Nisa. Ukilala ukiota unasoma Suratu Nisa, nini maana yake? Inshallah. Nianze kwa kusema nukta yake ya kwanza kabisa inasema, mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratu Nisa au unasoma chochote au aya yoyote miongoni mwa aya zinazopatikana ndani ya Suratu Nisa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utajitenga na mwanamke asiyekupendeza kwa maungamano yako kwake, utajitenga nayo. Au nukta ya pili, na maana ya pili ya nukta hiyo ya kwanza tunasema utagawia mirathi, utawagawia mirathi na utarithisha baada ya umri wako kuwa mkubwa sana. Utarithisha mali na kugawa mirathi. Lakini pia maana ya tatu ya nukta hiyo ya kwanza ya kuota Suratu Nisa tunasema utakuwa na papara ya kuoa mke mzuri au wake wazuri. Sasa mke huyo si tu kuwa mkeo, bali utamfanya kuwa ni rafiki yako wa karibu sana, yani hata ushauri, mambo yako mengi sana utachegemeza kwa mke huyo. Ikhwani, nitaishia kwa siku hii ya leo kwa nukta hiyo ya kwanza tu, nukta moja tu ya kuota Suratu Nisai. Ama mengineo, na ushauri wangu kwako nikwambie, ndoto ni kitu muhimu kwako. Ndoto inaweza ikaja kukuelezea mambo mabaya, inakutahadharisha mambo mazito uweze kuepukana nayo, au uweze kuchukua tahadhari ya namna gani ya kuweza kuepukana nayo. Lakini utakapokuwa umedharau ile ndoto, mwisho wa siku ile mabalaa yanakuja kukukuta. Ndiyo kawaida ya ndoto. Lakini pia ndoto inaweza kuja kueleza mambo mazuri kabisa ambayo unatarajiwa kuja kuyapata au unayo namna gani ya kuweza kuyaendesha, lakini ukaidharau ile ndoto na yale mazuri yakakupita na wala usiweze kuyafanikisha. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleiman, nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.